Kimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea. Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana
Nyundo, sijakuja kupoteza muda. Nimekupigia simu tuonane ili nikwambie kinachoendelea. Yaani Nelka amejua kila kitu uovu wako. Yaani namaanisha amejua kama yeye ni mchawi. Unakumbuka ile siku tulikopo mimi na wewe na yule babu? Sasa labda nikwambie kitu. Muda wowote Nelka anakutafuta. Cha kumwambia hujui kitu. Yaani sema chochote kile ili asijue kama wewe ni nani.
Nimekuelewa Neema. Hili nitalishughulikia.
Hapo ndo ninapokupendea. Sasa acha niondoke, maana Nelka anakutafuta kama nyota jaa.
Wewe nenda Neema. Mimi Nelka namuweza. Nitalishughulikia.
Nyundo, ulifikiria ukija kujificha hapa mimi siwezi nikakuona? Ila nataka kukuuliza tu kitu moja. Wewe ni nani?
Nelka, nadhani unanijua vizuri. Mimi Nyundo rafiki yako.
Mimi sikuja kwa ajili ya masiara. Nataka uniambie wewe ni nani?
Nelka, unapotafuta ukweli usiwe na hasira.
Ah. Ina maana mimi nipo nahangaika kwa ajili ya kutafuta yule mchawi, yule adui ambaye amesababisha mimi na wewe tumekosa salama. Kumbe wewe unajua siri. Na wewe pia ni miongoni mwao. Kwa sababu imeonekana kuna kitu ambacho umekijua.
Ukweli unatafutwa kwa utulivu, sio kwa hasira kama hiyo.
Nyundo, nataka uniambie, wewe na kanzu nyeusi na yule mzee mlikuwa nafanya nini?
Nelka, mimi sio adui. Na mimi natafuta adui kama unavyotafuta adui. Na unayemtafuta hata mimi namtafuta, sio mimi.
Kwa nini nikuone wewe na yule kanzu mweusi?
Ah. Unachokihisi hata mimi nakihisi. Mimi nilikuja kumsaidia yule mzee Sam. Amezidiwa na yule mtu ambaye anavaa kanzu nyeusi, sio mimi. Mimi ni miongoni mwa wale ambao wanapambana kwa ajili ya hiki kijiji. Kwa hiyo unayemtafuta na mimi pia namtafuta, ndio adui yetu sote.
Ina maana yule wa kanzu nyeusi alitaka kumzuru yule mzee?
Na ukweli ndio huo.
Okay. Sawa.
Kama mimi namuweza huyo mdogo kwangu.
Nyundo, naona kazi inaenda tofauti na tulivyotaka. Naona mmeshaanza kuzidiwa sasa. Kazi haiende vizuri kabisa. Nipo hapa leo kwa ajili ya kuwapa msaidizi, na huyo msaidizi Nitakukabidhi wewe kwa ajili ya kuwasaidia majukumu, na naamini majukumu yataenda vyema.
Karibu sana mwanangu. Karibuni sana.
Asante mama.
Lakini naona umekuja na mgeni.
Ndiyo. Mama mdogo, huyu ndo mke wangu.
Oh. Karibu sana mama. Karibuni jamani wote, nimefurahi kuwaona.
Asante.
Nelka. Nategemea siku mbili tatu naweza nikapata angalau wajukuu nikakua na mimi. Tena umepata binti mzuri, mke mzuri kabisa. Yaani muonekano wake kwa kweli Nelka. Hongera mwanangu, umejua kuchagua.
Sawa mama.
Siku mbili zilizopita alikuja dada yako. Nilifurahi sana kumuona dada yako. Nilifarijika sana sana sana.
Kumbe Neema alifika huko mama?
Alikuja. Alikuja huko.
Nilifikiri kama nidanganya, kumbe ni kweli.
Hapana, alikuja kweli. Kama alikuambia kwamba amekuja, na nilimwagiza kwamba utakapopata nafasi uje. Na nashukuru umefanya hivyo. Lakini
Mama mdogo, lakini nini? Mbona umebadilika ghafla?
nina taarifa sio nzuri mwanangu. Mwanangu Talki. Talki hatunaye tena mwanangu.
Ha?
Hatunaye tena Talki.
Ina maana Talki amefariki?
Wimbo huyo ndiye atakayekuwa msaidizi wenu na kukabidhi.
Tunakusikiliza mkuu Jabali.
Mimi ndio kiongozi Jabali, na hakuna kiumbe chochote kinachoweza kuwa kiongozi zaidi yangu mimi.
Johnson, najua unavyofenza damu baba. Kwa hiyo malipo ni hapa hapa duniani. Damu utakunywa na utakula vizuri pumba. Na usisahau kuwa adui yetu ni mmoja tu, ni Nelka. Kwa hiyo inatakiwa tufanye kazi kwa ubunifu, tufanye kilichotuleta hapa. Nadhani umenielewa Johnson.
Sawa sawa kiongozi, nimekuelewa.
Tunaweza tukaondoka.
Ndio, Talki amefariki mwanangu katika mazingira ambayo hata wewe mwenyewe huwezi kuyaelewa mwanangu.
Mama mdogo, mbona mimi sielewi? Talki alio naumwa?
Talki kafariki katika mazingira ya ajabu sana. Nilipigiwa simu ya ghafla kwamba Talki Amefariki. Wakati niko njiani nakuja kwako mwanangu, nilikutana na kiumbe cha ajabu sana. Lakini cha ajabu, kile kiumbe maneno kiliyotamka yanamhusu kijana mmoja anayeitwa Nyundo.
Nyundo? Neema, si nilikuwa nakwambia, lakini hakutaka kunielewa. Mama, ina maana Nyundo ndo amehusika kwa mauaji ya Tariki?
Ndio, Nyundo ameshiriki kumuua mwanangu.
Pole sana mama yangu. Binadamu wabaya. Sasa amemkosea nini kijana watu mpaka wamemuua jamani? Yaani na mimi siamini kabisa kama Nyundo anaweza kufanya hivi kweli. Unapitia wakati mgumu sana mama yangu, pole. Mungu akufanyie pesi.
Mama mdogo, mimi Nyundo naishi naye siku zote. Najua Nyundo ni rafiki mzuri kwangu. Kumbe yeye ndo chanzo ya matatizo ndani ya familia yangu. Okay. Ili jambo mimi sitaliachilia. Lazima nitapambana nalo.
Mwanangu, ni wewe tu uliyebaki peke yako baba. Na hili jambo ni jambo la kishirikina zaidi. Mwanangu, nilikuwa nakushauri achana nalo, usije ukapata madhara na wewe baadaye. Mwanangu, achana nalo mwanangu, niko chini ya miguu yako mtoto wangu. Achana na hili jambo baba.
Okay, sawa. Sawa mama, nimekuelewa.
Upo matatizoni Nyundo. Nyundo, Nelka amejua kila kitu kuhusu wewe.
Alijuaje?
Nyundo, juzi tumetoka kwa mama mdogo wake Nelka. Nelka kajua kila kitu ulichomfanyia mdogo wake, umemuua wewe. Yaani mamake mdogo kasema kabisa Nyundo ndo kaniulia mtoto wangu. Kwa hiyo Nelka kashakujengea chuki, ana chuki na wewe ya maisha. Kasema lazima alipize kisasi.
Kweli mimi ndiye niliyemuua, lakini sidhani kama anaweza kunihisi mimi.
Nyundo, hivi unafikiri dunia ina siri? Labda tu nikwambie, umetangaza vita na Nelka. Nelka kasema hatalipa kisasi ulichomfanyia, umemuulia mdogo wake.
Neema, naomba kwa hili tuungane, tuweze kupambana sote pamoja.
Hapo kwenye swala la kuungana, sio na mimi. Kama kukusaidia nimeshakusaidia sana, lakini sio kwa hili. Mimi siwezi kuvunja ndoa yangu kwa sababu ya hili. Nyundo, pambana nalo mwenyewe. Mimi acha nipambane na mapenzi yangu na ndoa yangu. Mimi ninakusapoti mengine yote, lakini kwa hili nakuomba baba, upambane mwenyewe. Mwenyewe pambana.
Neema, nadhani mimi na wewe tupo kitu kimoja. Kwa hiyo naomba support yako tuweze kukamilisha hili kazi. Usiniangushe.
Vita vyote nitakusapoti, lakini sio kwa vita hii. Vita ya ndoa yangu mimi siwezi. Hivi wewe unavyofikiri Nyundo, yule Nelka ana nguvu zingine za ziada. Haya, akishatumia nguvu zake mimi hajanijua. Wewe unataka mimi anijue? Kanikosa kosa mara ngapi? Mara ngapi kanikosa kosa Nelka?
Neema, Mimi ndo kiongozi wako. Taka usipotaka tutafanya kazi pamoja.
Lakini kiongozi, tafadhali, mimi ninachoomba kitu kimoja tu, naomba niachie Nelka wangu, nawe pambana na mambo yako.
Unaongozwa, usije ukajiongoza mwenyewe.
Kama unaona kunafikia sawa, lakini nakwambia ukweli kwa sababu nakupenda. Au unaogopa?
Ah, sio makosa. Shamsa rafiki yangu anayoyaongea ni ya ukweli. Maana nasikia mambo huko mtaani yani yamekuwa mabaya, watu wanakufa. Usipuuzie.
Kweli shoga yangu aliniambia tangu majuzi, lakini mimi kwa kumpuuza, kwa sababu naonekana ni mbea mbea, hakuna kitu ambacho kinampita. Lakini unamjua Unyundo?
Ndiyo, namjua.
Inasemekana kuwa ni mshirikina,
Nyundo? Hiyo nakataa.
na matukio ambayo yanafanyika hapa mtaani yanasemekana yeye ndio chanzo.
Hivi unajua kuwa Nyundo ni mpenzi wangu mimi?
Hata kama Nyundo mpenzi wako, lakini Nyundo ndio chanzo cha matatizo yote hapa mtaani.
Ah, hapana jamani, hapana. Mmemhakikisha, lakini mmehakikisha ni Nyundo, mmeona sura yake ama mnaongea tu?
Wewe unamtetea au mnashirikiana?
Sio kama namtetea, mwe na uhakika. Huenda mmesikia sikia tu huko mtaani kwa ni Nyundo, lakini hamjamhakikisha.
Kama hutaki sawa, sisikia la mguu vuchanika msamba. Sasa mimi nishakwambia, kwa kuwa nakupenda rafiki yangu, nimeamua nikwambie ukweli.
Nyundo, nilikuamini sana, tuliishi pamoja kama marafiki, lakini sikujua kama kweli leo unaweza kuwa msaliti kwangu. Umekubali kuwa mbali na yote ambayo tuliyazungumza. Ulijifanya kuwa rafiki wangu, kumbe wewe ni msaliti. Leo umekubali kwenda kulipa kisasi, kuangamiza watu wasiokuwa na hatia, watu ambao hawahusiki chochote kwa jambo lako. Umekubali kwenda kuwatendea mabaya. Why?
Nelka, mtumishi wa Mungu Marko alisema kabla hujazungumza zungusha ulimi wako mara 770.
Unajua mimi naweza nikakushangaa sana, kinywani mwako umetoka maneno matamu ya kibibilia, na mtu akikutizama kweli, huyu Nyundo ni kweli ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, lakini kumbe wewe ni shetani mkubwa. Kwa nini muue mtu asiyekuwa na hatia? Talki ni mdogo wangu na ni wewe ndiye ambaye umemwangamiza. Isitoshi, mama mdogo ameniambia kila kitu kuhusu wewe, lakini wewe pasipo hata na kufikiria, pasipo na kujua kusema mimi ni rafiki wa Nyundo, Nelka ni rafiki yangu, siwezi nikamfanyia mabaya. Lakini wewe Nyundo umekubali kwenda kutenda kibaya ndani ya familia yangu.
Nelka, mwanaume haamini kwa kuambiwa, mwanaume anaamini kwa kuona.
Na umri wako haulingani na maneno unayozungumza Nelka. Kama mimi Nyundo ningekuwa muuaji, sidhani kama ningekuwa uraiani. Sasa hivi ningekuwa jela Nelka.
Ina maana mimi ni mjinga ambaye ninayezungumza, si ndio? Ama sijafikiria kile ambacho mimi nimekuambia. Ila Nyundo, sikiliza nikwambie, umetengeneza uadui mahali ambapo hakukuwa uadui. Isitoshi, ulijua mimi na wewe ni marafiki, umekubali kwenda kumpenda mdogo wangu. Yale yote yameonyesha kwamba unataka mimi na wewe tuzidi kugombana. Sasa nimekuambia kile ambacho umeanza hautakimaliza, ila mimi nitakimaliza. Ila nadhani kuna siku nilikwambia muda ndio utakayeongea, kwa sababu wahenga husema ukweli usafiri polepole, lakini ujumbe ufika. Asante.
Kaka, mimi naitwa Shamsa. Nakaa hapo maeneo ya kati kwa mzee Sadamu. Kwenye kupita kwangu nikutana na mama. Kuna taarifa amenipa kuhusu wewe. Huwa uachane na Jabari, maana sio mtu mzuri kwako. Unaweza ukapoteza uhai.
Kuna taarifa ambayo nilikwambia kuhusu wewe mwenyewe binafsi,
Hapana, mimi yule mama simjui, kwa sababu nilikutana naye kwenye mazingira ya kutatanisha, na hata alipoondoka aliondoka kwenye mazingira ya kutatanisha.
na Sadamu ambayo unamuongelea nao pia unamjua.
Ndiyo, Sadamu namjua.
Okay, hamna shida, nashukuru kwa taarifa zako.
Basi sawa, haina shida kakaangu, mimi nikuache.
Hamna shida, nashukuru kwa ujumbe.
Ah, sawa.
Nyundo, hivi kweli unanipenda wewe?
Yeah, nakupenda.
Sasa kama unanipenda, nataka unijibu wewe ni nani?
Kwani umenitaje?
Nimekuita Nyundo.
Kweli? Mi Nyundo.
Unaletea masiara eh? Unaletea masiara Nyundo. Nataka unijibu wewe ni nani? Maana habari zako nazisikia huko mtaani na zinakuhusu wewe.
Sifa, unajua kama mimi ni nani? Kwa nini umeendelea kusikia umbea wa watu mtaani? Sio Sifa.
Ni umbea wa mtaani. Unajizima data kabisa. Nyundo, unajizima data. Nataka unijibu wewe ni nani?
Acha unichanganya Sifa. Mimi mwenyewe kichwa changu kimevurugwa, kwa hiyo usinichanganye. Najua unaniita hapa unaniambia maneno mazuri kumbe unaniletea upuuzi kama huu.
Hebu nijibu wewe ni nani? Nijibu tena unijibu.
Sifa, unanichapa mimi kibao?
Ndio nakuchapa vijana kwa sababu hutaki kunijibu wewe ni nani.
Siku zote tumetembea na wewe tunajuana kiundani mpaka leo unanichapa kibao Sifa.
Nataka unijibu.
Sifa. Sifa. Sifa.
Jibu langu kimeacha majeraha moyoni, jibu langu kimevunja urafiki wa zamani. Tulikimbiza hasira, tukaacha upendo nyuma. Leo tunalia majivu ya ndoto zilizoteketea.
Usiache chuki ikujenge nyumba, usiache hasira ikuongoze njia, maana mwisho wake ni machozi na upweke wa milele. Msamaha.